Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni mimi hapa sauti ya mtu aliye nyikani, Ebenezer Emmanuel, ambaye tena leo nimekuja na ujumbe ambao ni ujumbe maalum zaidi sana kwa wale wote ambao huwa tunaopenda miujiza. Na zungumza neno moja kwanza kwamba kila mtu yeyote anayependa miujiza tu hataweza kuona ufalme wa mbinguni, hataweza kuingia kabisa ufalme wa mbinguni, ila ataishia jehanamu ya moto endapo hataweza kwa makini hata kuyafahamu zaidi au kuyatambua haya mambo ambayo Roho wa Mungu anakusudia kulijenga kanisa. Namwalika kwanza Roho Mtakatifu kwa sababu Alhamisi tutakuwa na kipindi cha maombezi kwa wagonjwa wote Alhamisi hii. Sasa naomba nimsihi kwanza Roho Mtakatifu ili baada ya hapo niweze kufikisha ujumbe huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, na kushukuru. Asante kwa kuwa Mungu ni upendo wako juu yetu, hata kutupenda ili tupate kuwa miongoni mwa wanaoyasikia maneno yako haya. Karibu Bwana, nafunga malango ya kuzimu na mauti, na alika uwezo wako Mungu na nguvu, ili watu wako Bwana wakapate kujifunza maneno yako haya. Asante Bwana Yesu, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu. Amen. Ni kwa nini nilitangulia kusema kwamba watu wanaopenda miujiza tu hawataweza kuingia ufalme wa mbinguni? Na nataka niongee kitu kimoja. Nyakati hizi watu wengi huwa hawapendi kuambiwa kweli ya kutubu dhambi na kuziacha. Wengi wanapenda watabiriwe, wengi wanapenda watamkiwe tu baraka. Na ikiwa maandiko yalisema kwamba watu watajiepusha wasisikie yaliyo kweli, kwa kuwa watakuwa wana masikio ya utafiti. Yaani mtu anataka atafiti tafiti. Yaani umemwambia kwamba bwana, hii uzinzi ni dhambi, kuishi na mke ambaye sio wako ni dhambi, kuishi na mume ambaye sio wako ni dhambi. Atatamani apate manabii watakaomwambia kwamba hata ukiishi tu na mume ambaye sio wako sio tatizo kabisa, haina shida, kwa kuwa umeshaokoka utafute mlokole mwenzio. Watatamani watafute watu wa kuwafariji. Ndio maana maandiko yakasema watu watakuwa na masikio ya nini? Ya utafiti. Sasa katika habari ya miujiza, wengi naomba tuelewe kwamba miujiza anayeifanya ni Mungu, ni Roho Mtakatifu. Kwa kuwa Roho Mtakatifu ndiye anayefanya miujiza hii, utaona kwa kuwa watu hawataki kuacha dhambi, ndio maana wanakimbia kwa manabii wale, wanakwenda wanakanyaga mafuta, wanakula keki, kwa sababu hawataki kuacha dhambi. Na wale manabii hawawezi kuambia mtubu, kwa sababu wao wenyewe hawajatubu, ndio maana wanaishi katika uchafu. Sasa mtu yuko radhi afuate miujiza tu, lakini habari ya kwenda mbinguni yeye hana. Naongea hili kwa sababu wako wengi ambao huwa tunatamani kutendewa miujiza, lakini ujue kwamba yule anayekutendea miujiza hiyo ambaye ni Mungu, yeye mwenyewe anahitaji kwanza wewe mwenyewe uwe salama. Yaani Mungu akuponye leo, halafu tumie huo huo uzima urudi kazini na wake za watu, si ndio? Mungu huyu akuponye, ulikuwa unaumwa ukimwi, akuponye muujiza, akupe muujiza huo upone ukimwi, halafu urudi tena kwenda kufanya uchafu ili uzidi kumtukana Mungu. Ndio maana wengi huwa hawaponi. Na usimwekee Mungu mipaka kwamba Mungu anaweza kuponya vingine lakini ukimwi hawezi. Kwani hii damu inapochafuka, aliyeitengeneza damu si ni Mungu? Anashindwaje kuisafisha hiyo damu? Ni kutokuwa hatuna imani. Na ili uweze kupokea muujiza lazima kwanza uwe na imani kwamba Mungu anaweza yote. Unaona, wakati Yesu Kristo yupo, kuna kipindi alihubiri neno gumu sana. Alipohubiri vile, wengi walirejea nyuma, Wasiambatane naye tena, wale wanaofuatafuata hata mikate tena. Hata baadhi ya wanafunzi wake wengine walirudi nyuma, wasiambatane naye tena. Angalia kwenye Yohana sura ya 6 na mstari ule wa 66. Yohana 6:66, maandiko yanasema, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Walirejea nyuma. Kwa nini walirejea nyuma? Kwa sababu unakuta wengi walikuwa mpaka wanakanyagana, watu wanafuata tu miujiza, yani mpaka wanakanyagana. Hawakanyagani kwa kuwa kuna neno la kuweza kuwasaidia waache dhambi. Wanakanyagana kwa sababu wamesikia kuna miujiza. Angalia kwenye Luka sura ya 12 na mstari wa kwanza. Luka sura ya 12 mstari wa kwanza. Wakati huo makutano walipokutanika elfu elfu, hata wakakanyagana, alianza kuwaambia wanafunzi wake, kwanza jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambao ni unafiki. Maelfu elfu wanakanyagana, wanakanyagana kutafuta miujiza, wanakanyagana kupata mikate, hawakanyagani ili waweze kuponywa roho zao. Na ndio maana ni lazima hata wewe mwenyewe unayekuwa unataka kuombewa ujiangalie kwanza. Huyu Mungu unayetaka akuponye, je, una connection na yeye? Nawakaribisha wote siku ya Alhamisi hii ili tuweze kufunguliwa. Maombi haya, maombezi haya nitayafanya kwa grupu la Kanisa la Uzima wa Milele na Utakatifu. Itakuwa ni majira ya saa 11. Kwa hiyo ili uweze kupokea muujiza halisi, yani usiwe mtu tu wa ile kusema kwamba mimi tu nataka tu kuombewa tu. Ndiyo, Mungu kwa rehema zake anaweza kukuponya tu, lakini wengi wa hivyo mara nyingi huwa hawapokei chochote. Hawapokei chochote kwa sababu Mungu anapokuona unamdhihaki. Kuna muda mwingine anaamua kukuacha tu hivyo hivyo. Yaani Mungu akupe uzima alafu kavunje tena nyumba za watu kama wanavyofanyaga. Ndio maana wengi makanisani wamejaza hao manabii watu wenye dhambi tu. Hawawezi kuwaambia watubu dhambi na kuziacha. Ila pokea nyumba na pokea, pokea gari, pokea mume, pokea mke. Upokeeje baraka za Mungu wakati hata Mungu mtoa baraka huna connection naye? Unawezaje ukadai mshahara serikalini wakati hata yule rais hauna ushirika naye? Ndio maana ni lazima tuweze kuelewa tabia ya Mungu ikoje. Hizi ni siku za mwisho, ni nyakati za hatari. Unajua, angalia Naamani wakati nakwenda kuponywa ukoma, anaambiwa ajichove ndani ya Yordani mara 7. Anaelezwa, anapewa sheria, anaelekezwa. Ndivyo hata wewe naweza kukwambia, mtu labda una tatizo zito sana, umeombewa, unaona bado matokeo hujayaona, utapewa maelekezo, kaa kwenye neno, fanya hivi, kaa katika utakatifu. Lakini wewe utaona ngoja uende kwa manabii huko unywe mafuta ya kulipua. Ile miujiza ni feki, haiwezi kudumu hata siku moja. Shetani huwaga hawezi kufanya miujiza ya kudumu hata siku moja. Usijidanganye mtu wa Mungu. Angalia wakati Naamani anaelezwa na mtumishi wa Mungu Elisha kwenye Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 10. Wafalme wa Pili sasa sura ile ya 5 na mstari ule wa 10, maandiko yanasema, naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Anaelezwa akajichovye ndani ya Yordani mara ngapi? Mara 7, sio mara moja. Ndio maana wengi mnatamani manabii wawaambie haya, kunywa mafuta kidogo tu hapa, ufanya hivi. Mbele za Mungu inakuwa ni uchafu. Ili uweze kupata matokeo mazuri, kubali kwanza kuongozwa na neno la Mungu. Ogopeni sana siku hizi. Nabii anakuambia leo nimeota leo, umefanya hivi na vile, toa milioni 10. Huo ni ujinga. Miujiza ya Mungu haiuzwi. Maombi ni bure. Kwa jina la Yesu Kristo mtu anafunguliwa. Lakini mtu anapoamua labda yeye amtolee Mungu sadaka, hiyo haikatazwi.
Lakini sio kulazimishwa kupangiwa masharti kwamba fanya hivi ndipo upokee muujiza. Sasa haya maneno naamini tumeweza kuelewa. Tukaeje? Hata wengi ni kuacha ukahaba. Watu wanavaa tu mawigi, wanajichubua chubua ngozi. Wanataka Mungu akutendeje sasa mema wakati wewe mwenyewe Mungu unamtukana? Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa neno hili fupi. Naamini kila aliyelisikia Bwana itakwenda kumponya na kumtengeneza. Hata utakapofika wakati wa maombi atapokea muujiza wake. Asante Bwana Yesu, Mungu mwenye nguvu. Nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amen.